Jambo la katika mali zenu ana maana gani? Zakatu amwalikum ana maana ya kwamba kullu ma tajibu fihi zakatu min mali, kila ambacho ni wajibu kutoa zaka katika mali. Wa zari, na masala ya mazao inafaa kuyatoa zaka. Wathimaru, na matunda. Kuna matunda, baadhi ya matunda yanahifadhiwa alafu yanakaa muda mrefu, yanatolewa zaka. Akasema watijara, na mambo ya biashara, biashara nazo zinatolewa zaka. Wasaimatu, na wanyama wanatolewa zaka. Kwa hiyo aliposema waatu zakatu wa mwalikum, toeni zaka za mali zenu, alikusudia kila ambacho kinafaa ndani yake kukitoa zaka, basi kitolewe zaka. Mtume akasema wa atiu umaraakum. Neno umaraakum lina maana gani? Alikusudia nini Mtume? Umaraakum ayi, alikusudia ya kwamba swahibu wilaya alaikum minal muslimina. Kumbe umaraakum maana yake ni wale watu wenye mamlaka kwenu katika Waislamu. Yaani aliposema kwamba watiu umaraakum, watiini viongozi wenu, anakusudia viongozi wa dini, viongozi wa dini. Maana hadha alhadith, sasa maana ya hii hadithi kwa ujumla, anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, hakika Mtume rehma na amani zifikie, Mtume wa Allah rehma na amani zimfikie, ana maana gani katika hadithi hii? Ana maana ya kwamba kana yahrisu alhirswa kullihi ala ma fihi khairu ummatihi. Alipozungumza maneno haya ambayo maswahaba waliyaona kama vile ni maneno ya mwisho, hatazungumza tena mpaka anakufa, kwa sababu alizungumza kiukali. Kwa hiyo alikuwa na pupa Mtume kwa yale ambayo yana kheri katika umma wake. Yaani Mtume alizungumza hii hadithi kiukali sana, lakini kumbe lengo lake alikuwa na pupa, alikuwa akipupia ili umma wake uweze kufanya yale mambo ambayo ndani yake kuna kheri na baraka kwa ujumla katika umma wake. Kwa hiyo kupupia kwake au kuzungumza kwake kiukali ni kwa ajili ya manufaa ya umma wake yeye mwenyewe, umma wake Muhammad ambao ni sisi na wenzetu waliopita na wengineo watakaokuja, sisi ndio umma wa Muhammad. Kwa hiyo alikuwa akikusudia umma wake uweze kutekeleza mambo ya kheri